Na nilishawaambia wazazi, kama Mungu amekujalia umepata binti, jua unaandaa mke wa mtu baadaye. Nikasema kama ukiona uvivu kulea binti alafu naruhusu aolewe, usichukue mahari ya mtu, waende waishi, maana atarudi sasa hivi. Chukua muda na watoto, waelekeze, wafundishe maadili ya kutosha.
Tukicheza na vijana ambao hawana afya ya akili iliyo njema, maana yake tutakuwa na taifa la watu ambao hawana afya iliyo bora ya akili. Tutakosa wazalishaji wengi, wafanyakazi wazuri, watu ambao wanaweza wakakaa wakafanya maamuzi yaliyo mema, si ndio? Afya ya akili ni mienendo, ni behavior, ni tabia, ni miimuko ya tabia za kila siku ambazo tunazifanya sisi wanadamu.
Sisi wote kwa umoja wetu kama vijana, tukitambua umuhimu wetu katika taifa letu, tujiandikishe na tugombee ili tuweze kuwapata viongozi bora walio waadilifu, wasiojihusisha na vitendo vya rushwa. Maendeleo endelevu yamtaka kiongozi bora aliye mwadilifu, asiyejihusisha na vitendo vya rushwa na vitendo vingine viovu.
Naitwa Kilian Peter, natokea Bull Girls, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Tuko hapa kwenye kongamano hili la wiki ya vijana ambao tunafikia hitimisho. Na hapa katika hii wiki ya vijana tumeweza kujifunza mambo mbalimbali, ikiwemo wamekuwepo madaktari ambao wamekuwa wakituelewesha kuhusu afya ya akili, pamoja pia na hiyo ukuaji wa kidigitali pale ambapo tumeongelea mambo ya artificial intelligence ambao tumejifunza mambo mbalimbali, ikiwemo tunaweza kutumia mtandao katika kujifunza. Pia tumeonyeshwa madhara ambao tunaweza kutumia mtandao vibaya hivyo. Kwa hiyo kama Watanzania pia tumejifunza vitu mbalimbali, lakini sisi kama wanafunzi imeweza kutujenga pia kwenye masomo yetu.
Hapa kwa ajili ya washiriki wote wa kongamano.
Kwa majina naitwa Imani Matias Cheo. Ni mkazi wa manispaa ya Ilemela.
Kwa hiyo naomba wale mnaofanya biashara za ice cream, karanga, kuna eneo maalum limetengwa kwa ajili ya biashara.
Mimi ni kijana ambaye nimeshiriki kwenye hili kongamano, lakini sambamba na kushiriki kuna elimu mbalimbali ambazo zimetolewa.
Sasa ninashangaa mnapozunguka kwenye maeneo haya na mnaona mgambo wameongezeka, tutatumia fursa hiyo.
Hasa elimu ambayo nimeipata kwa makini kabisa ni elimu juu ya usalama wa mazingira, namna gani sisi kama vijana tunaweza kushiriki katika namna ya kuweza kuyaboresha mazingira yetu.
Wewe mwenye baiskeli rudishe kule, usiharibu utaratibu eh. Rudisha kule maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya huduma ya biashara ni kule chini.
Lakini pia nimesikia swala la afya ya akili. Kumbe hata kukaa na simu muda wote inaweza ikapelekea matatizo ya afya ya akili, ikiwemo kupoteza kumbukumbu, kuweweseka, kutokuwa na utulivu.
Kwa hiyo huku uruhusiwi, huku kuna huduma zake zinazotolewa. Nakuomba sana uzingatie utaratibu.
Lakini madhara mengine ambayo nimeyasikia kwenye masuala mazima ya afya ya akili kwamba tukiwaachia watoto simu kwa namna moja ama nyingine zinawaletea athari katika namna ya ukuaji wao.
Piga zile nyimbo za mshamsha, hebu fanya staili za kuimba
Vijana waelezwe fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo zinapatikana ndani ya manispaa yetu ya Ilemela na mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia taifa letu kwa ujumla wake. Lengo ni kwamba vijana wakizitambua fursa hizo, wakizikamata na kuzifanyia kazi, basi watajenga uchumi wao wenyewe binafsi, waweze kujitegemea, lakini pia waweze kutoa mchango wao kwenye ujenzi wa taifa hili. Kwa ni imani yangu pia vijana watakuwa wamepata fursa hiyo, wameelezwa. Kwa hiyo sasa wakitoka hapa, hata namna ambavyo wanaziangalia fursa, namna ambavyo wanazitazama itakuwa imebadilika, kwa sababu kuna kitu cha ziada ambacho watakuwa wamekipata. Lakini pia vijana waelezwe mambo mengine mtambuka ambayo yanawahusu vijana, masuala ya rushwa, uadilifu, uaminifu, virusi vya ukimwi na ukimwi na mambo mengine mengi ambayo tunaona tukizungumza na vijana yatawasaidia kuwa shepu na kuwaweka katika barabara nzuri ambayo wanaweza wakaipitia na madaraja ambayo wanaweza wakayapanda ambayo yatawafikisha kwenye ndoto zao na matarajio ya kila mmoja wetu. Wazazi wana matarajio kwa vijana hawa, jamii na matarajio kwa vijana. Mkuu wetu wa wilaya, unaona namna ambavyo kongamano hili limependeza. Namna hivi lilivyopendeza, Mheshimiwa Mkuu, tunatamani tuendelee kuwa na makongamano ya vijana ndani ya manispaa yetu ya Ilemela, yawe endelevu. Mara kwa mara vijana wakutane na watu waelezwe Mwenge wa Uhuru oye. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa wilaya, kongamano hili kwa namna ambavyo limependeza, mimi na sita hata kulifunga na badala yake naliahirisha. Sisi tutakutana tena Mwenge wa Uhuru oye. Tuwe na makongamano at least 4 hivi kwa wilaya yetu, manispaa yetu ya Ilemela. Na watu wa mada wapo, wazee wapo hapa, na mimi pia nitakuwa mtu wa mada. Ukinialika mimi nitakuja kutoa mada kwa vijana wenzangu. Mwenge wa Uhuru oye. Kwa hiyo kwa kila kota tuwe na kongamano moja la vijana ndani ya manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo tumeshafanya moja hili, bado makongamano matatu. Kwa hiyo tukiendelea kukutana namna hiyo na vijana, tuwaeleze hata mafanikio tu ya serikali ya awamu ya 6 na utekelezaji wake bado ni mada kubwa sana ambayo tunaweza tukazungumza na vijana. Tusipowaambia ya kwenda kusema, watasema ya kwao wanaoyafahamu wao.